Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Tanasha.
Tanasha Donna Oketch.
Tanasha Donna Oketch bwana, toka hadi Tanzania. Maneno mengi sana amekuwa akizungumziwa, posti, sijui afanye nini, amekaa tu kimya, hana matukio, nyota yake imezima, sijui inafunikwa na Zari, sijui amekuja yeye lakini mtu anaye trend ni Zari, sijui nini, unajua zile.
Yep.
Watu wamezungumza mambo mengi sana kwa kweli.
Kweli.
Lakini yote na yote Tanasha Donna Oketch tunaweza tukasema kwamba toka alipoondoka amekuja tena kuanza kumposti Diamond Platnumz siku ya jana usiku.
Baada ya miezi yetu miaka miezi kadhaa, karibia miezi kama 9 hivi, alikuwa hajamposti Mondi, alikuwa hajaonyesha kitu chochote na Mondi.
Baada ya kipindi kirefu sana. Bado mposti.
Mondi mwenyewe alikuwa yani toka tu labda Mondi pia kwenda comment kwa Tanasha ilikuwa ni mwezi uliopita. Ilikuwa ni mwezi huu ndo ile walizotoa zile na ni nini nyimbo ambazo zimetazamwa sana YouTube ni Diamond aka comment. Ni mwaka huu, mwaka jana, mwaka huu, mwezi huu.
Mwaka huu, mwezi wa kwanza.
Mwaka huu. Kwa na Diamond ndo alionekana ameenda comment kwenye page ya Tanasha Donna Oketch na akaweka mambo ya moto nini vitu kama vile fire. Kwa wote walikuwa kila mtu alikuwa ameamua kucheza, ameamua kuzinda.
Wamekaushiana.
Ameamua kila mtu anasema mimi ya nini sasa niendelee kujiweka karibu na hii familia ili iweje. Kwa mwisho wa siku kumbe alikuwa anaongea. Diamond, unajua ukiwa peke yako kama una kazi ndio unaweza unafanya mambo mengi sana. Unajua unaweza hata kumshaachana na mpenzi wako afu umelala, sema da, si nimcheki Tanasha, si nimcheki Zari, si nimcheki Hamisa. Unajua unakuwa uko peke yako yani uko nimcheki, si nimcheki nani, nimcheki ngoja nikicheki akademu.
Hapo upo kitandani hapo.
Ngoja jaribu kutumia kama katanijibu. Hai, mambo Tanasha. Unaona ukiwa kwa sababu Diamond si kwa single na sometimes unajikuta hiyo siku kuna siku nzima, kuna siku ambayo hana kazi, katulia tu ndani mle amekula afu anasikilizia tu kapumzika, sema ah, leo sijisikia, acha nipumzike. Kapumzika. Ndio siku ambayo anaanza kwa text watu, anaanza kuwachenga, ngoja nimcheki demu wangu wa kitambo sana. Mambo akicheki Simba, ni poa vipi? Alafu sema ameshaingia king. Kwa hiyo Diamond alianza kumtafuta akawa anamcheki mara moja moja, kwani mpunguza hasira, shapita. Unajua bana sisi binadamu wakati mwingine tunajifunza kuona makosa. Mimi nikuja kuona umuhimu wako bado ya kuondoka. Si ni nini mama? Punguza hasira. Yakawa ameisha. Mpaka sisi tunaona wako wote. Mpaka leo Tanasha anaamua kumposti Mondi. Aujue mambo ni mazito.
Unajua mambo ni mazito.
Mambo ni mazito.
Kweli. Bwana Tanasha kitu ambacho amekiposti kwenye akaunti yake ya Instagram ni hichi hapa. Kama ambavyo unaona hapa, naona walikuwa ndo wanajiandaa kwenda Element House.
Ya kabisa. Naona Tanasha ana furaha, yani anajigezegeza tu, anajigeuza geuza mtoto huku kushoto kulia nini.
Tanasha yuko vizuri.
Noeli mwana rafiki yake na Zari the Boss Lady pia ni rafiki yake na Tanasha.
Ya wote.
Yani yeye habagui. Kwa hiyo nani
Rafiki yake Diamond, lakini vile vile ni rafiki yake Alikiba.
Nani Noeli ya kwa sababu alimvalisha pia kwenye ngoma pote pote.
Yaani yeye anacheza pote pote. Yeye ni biashara.
Hana team, ni mfanyabiashara huyu. Kwa hiyo hana team si nini. Kwa hiyo Tanasha Zari akiona hivi na team Zari mkiona hivi wanakuta wanamchukia na Noeli bure. Ah, Noeli msaliti. Noeli alikuwa anatembea na Zari the Boss Lady mkitani, tunaona wapo wote, walienda Mlimani City wote, wameenda wapi?
Leo amekuja Tanasha si
Leo amekuja Tanasha tena amemgeuka, amemsahau.
kavalisha.
Yeye ni mvalishaji.
Huyu mvalishaji anafanya kazi na kila mtu.
Yaani yeye kwamba Tanasha labda akamcheka, akamwambia Noel vipi nivaeje, nataka niende leo niende na Mondi amenipa mwaliko maalum kwenda kwenye show. Show yake ambayo inafanyika kule Element. Kwa hiyo mnasema
Hata aombi. Yaani yeye tu Noel, yani kama kuna shughuli yoyote aga yuko pale.
Kwa anamvalisha.
Yaani yeye yuko pale.
Kwa kila hata Tanasha manake ya kuomba.
Yaani yeye yuko pale.
Kwa ali, ila tu
Yaani yeye yuko tu around. Yaani akiona tu kama kuna mgeni mpya pale kwa Mondi, ile ni hela.
kwani si kwani anaishi pale si?
Yaani sasa anakaa, yani nasema kwamba akiona tu mgeni yoyote anaenda pale. Unaona?
Okay.
Anaenda pale kwa sababu anajua hii ni hela imekuja hii.
Kwa hapa lazima niwe karibu na kwa maana hata kuna mashosho nini atataka kwenda sehemu labda ataka kwa acha nikakae pale karibu.
Hii ni hela hii. Yaani hii ni hela. Hii ni hela hii imekuja.
Anaweza kumtengeneza tengeneza nini.
Hii ni hela imekuja hii.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo ni hatari aisee. Jana bwana wakaenda kule bwana wakaanza kukatikiana bwana.
Ya ilikuwa ni moto.
Acha kabisa.
Yaani hicho ndio kituo cha kwa timu Zari wanaumia.
Yani kumuona, unajua hawakumuona Zari anafanya kitu kama hicho.
Tanasha Zari Ai, maana yake ni point eh?
Sana. Hawakumuona Zari, washaanza kusema hivi, ati yeye ni msanii, halafu wimbo ule sasa angefanyeje sasa? Kameamua tu na yeye nini nini. Unajua kama kipindi kile Hamisa walipokutana ile I Am Zuchu, walipokuwa wanazindua si I Am Zuchu ile, alipokuwa anamkatikia, anajirahisisha Hamisa.
Hamisa.
Hamisa naye anamkatikia, sasa afanyeje?
Na Wema pia.
Diamond hana shida naye kabisa. Ona wakachukua ile pointi ile Mama Tifa hodari, Diamond anaimba kwa sauti sema unaona anavyoimba kwa mzuka. Wanachukua pointi ndogo ndogo sana ile waunganishe ionekane kwamba wao ndo washindi. Sasa hapo hivi Tanasha kuonekana Mondi anambambia. Wanasema yes ni msanii, wanafanya kazi moja. Ndio maana anaonekana anacheza, kwani mnajua Zari alifanyeje? Mnajua nini? Lakini si mshasema kwamba Zari aweza kurudiana na Mondi. Sasa inabidi tumkubali. Uende kama Tanasha atakuwa amekota mdodo kwenye mpela fresh, arudi tu mjengoni, maisha yataendelea mengine. Sisi tupo tu watazamaji.
Lakini watu mwanangu watu watalia.
Wanani?
Zari anali Tanasha akitangazwa rasmi kwamba bwana arudi tena Kenya.
Fresh tu ndo afate mabegi yake. Kama kuanzia leo mabegi yatumwe. Jocelyn atuma mabegi yote. Pandishe ndege aje.
Ile nyumba uza. Weka panga, weka pangaji.
Nyumba hamna kuuza. Anaweza akasema weka pangaji. Anasema kashangaa nikauza hapa. Mondi Mondi tena sio cruise tena interest.
Ndo Ndo akaruzi interest.
Yaani si ni kuzima interest. Yaani si unajua kuna kupoteza na kuipata. Sasa yule au anaizima kabisa, anaipoteza au anaichimbia shimoni. Sasa huyu hapa yani sasa akasema nikijifanya mimi hapa kukaa kwa Mondi kujiachia, alafu mtu akishangaa tena anaizika interest yake yote, anasema potelea mbali, mimi sitaki tena kuwa na wewe. Nitateseka bure hapa, inabidi nikae kimakini zaidi. Nisije nikajidanganya hapo mwisho wa siku nikaja nikadhalilika bure. Nitakuwa ni makini sana. Huenda
Ni kuishi kwa machale yani na kila mmoja.
Kwa jinsi hiyo walivyokuwa wanacheza jana, walivyokuwa wanacheza vile wanabambiana. Basi yani unaona kabisa bado wako.
Wengi walikuwa wanasema hivyo kwamba inavyoonekana bado wako in love.
Yani kabisa ni jinsi walivyokuwa wanacheza tu hivyo wanabambiana hivyo, unaona nani mwisho wa siku wanaingia kwenye ndinga, wanarudi nyumbani kulala. Watalala wote tu hao. Yani moja kwa moja, yani ulichokiona jukwani ndicho hicho utakachokiona Mbezi Beach, endapo utafanikiwa kupata kamera ukaingia pale kuchungulia, ndio utakachokiona. Ulichokiona kule kwenye show jukwani, hicho hicho ndio utakiona endapo utabahatika kuona kamera pale kwa Mondi. Burudani. Kwa maana yake tutegemee mengine kutokea, hata ka kijana kingine katokea ka NJ, ka NJ kadogo, au katoto ka kike, si katoto ka Sandra Junior, si katoto nani. Hata ka Sandra Junior, katoto ka kike au ka Shamte Junior, yani kokote tu kanakuja kingine ting, au Nyangi Junior, yani yoyote tu pale katika tutegemee.
Kwa Abdul Junior.
Ya, Abdul si nani, si upande ule tushafunga ukurasa.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tuko tunapita nazo daily. Ciao.